Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الحاضرين، بارك الله فينا وفيكم وأحسن الله إليكم. Tumerudi tena kwenye shauti yetu ya pili ambayo natarajia itakuwa ni fupi, itasema sana ukilinganisha na yale yaliyopita hapo nyuma. Kama kutakuwa na wingi wa maneno labda kutoka kwenu, na sitapenda mazungumzo yarefuke sana kiasi cha kuweka taklifu kwa watu. Na tutajitahidi kuyazungumza maneno yaeleweke, tusiache vipengele vyenye utata vya kuwatatiza watu. Tutaka maneno yetu yawe wazi, lianna alwuduha min siratina wa manhajina, kule kuweka wazi maneno ndio katika maneno wetu. Na hivyo ndivyo tulivyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtakumbuka kwamba sehemu ya kwanza tulimzungumzia bwana mkubwa, sahaba mtukufu Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeeleza sehemu katika sira yake na hasa unasaba wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukaribu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomweka karibu na yeye, akawa ni katika watu wake wa karibu na kumuozesha binti zake wawili kwa vipindi tofauti. Alimuozesha wa kwanza ambaye ni Ruqayya, baada ya kufariki akamuozesha binti wa pili ambaye ni Ummu Kulthum, na wote hawa ni watoto wake yeye mwenyewe. Usidanganyike na baadhi ya waandishi kwamba kuna mmoja katika waandishi ameandika akasema watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Fatima tu peke yake, wa kike hao, na hao wa kiume kina Al-Qasim na Abdullah na Ibrahim. Hawa waliobakia wote si watoto wake. Mtashangaa, lakini hili limeandikwa na baadhi ya waandishi wa nchi hii hii kwenye vitabu vyao vya Kiswahili kwamba hawa si watoto wake, yani Ruqayya, Zainab na Umm Kulthum. Hawa ni watoto wa Abu Hala aliyekuwa mume wa Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyo Abu Hala huyo alikuwa na mke wake akawazaa watoto hao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea tu. Maneno ya uongo, ya uongo kabisa. Lakini katika majibu ambayo niliwahi kuyazungumza mimi siku moja, nilikuwa natoa challenge kwa watu hawa, nikasema vyovyote itakavyokuwa, pengine ni watoto wa mkeo au wadada wa mkeo, umekabidhiwa, umewalea, na wewe ni mtu kiongozi, una maadili, unajua dini, una heshima na muhtaram. Huyu binti uliyemlea tangu mdogo mpaka amekuwa mtu mzima, afaa kuolewa. Na jaji nyang'au unataka kuoa kwa sababu si binti yako, basi wamuozesha tu kwa sababu sio binti yako. Na wauliza nyinyi wenye akili timamu, ikiwa wewe huwezi kufanya hivyo, aweza fanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Una akili wewe? Tuwa huna akili, wamtukana Mtume wewe sallallahu alaihi wasallam, lakini hujijui tu.
Hiyo hoja yako hiyo, wamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna hoja. Ukikaa ukatafakari ile elimu ikakusaidia ukaona kwamba huu ni upumbavu unaoandika mimi. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuozesha Uthman. Sasa sema watoto mkewe, watoto mkewe, tukubali hilo. Je, aliyemuozesha huyo mtoto wa mkewe au mtoto wa dada wa mkewe ni mtu afae, anayefaa kisawasawa au hafai? Jibu. Sawa? Tutoke kwenye hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga mahusiano karibu na nani? Na Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Yalikuwepo akayakaribisha zaidi kwa kumwozesha banati wake bintaihi sallallahu alaihi wasallam, watoto wake wawili wa kike. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu amechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliitumia mali yake vilivyo ndivyo. Ikisemwa kwamba dhahaba ahlu duthuri bil ujur, basi ahlu duthuri walikuwa ni kina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Taja matajiri utakao wataja, basi Uthman alikuwa akiwaongoza, na mali yake aliitumia kiusawa kabisa, akabashiriwa pepo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akamuhusia, kwa kuwa alijua kwa njia ya wahi kwamba huyu atakuwa kiongozi na sifa hizo anazo, na uongozi atapewa na Allah. Akasema aliyoyasema. Kweli Uthman radhiallahu anhu akawa khalifa, akawa kiongozi wa Uislamu, akautumikia Uislamu kwa miaka 12 kama kiongozi. Na hiyo miaka mingine iliyotangulia huko nyuma 12 nyingine alikuwa kama mshauri mkuu wa hao waliomtangulia. Kwa hiyo hakukaa pembeni katika khidma ya Uislamu, na mchango wake uko wazi kwa aliyoyafanya. Lakini Allah alipolikadiria jambo alilotaka liwe kupitia kwa watu waovu waliokhalifu njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likakadiriwa jambo lilokadiriwa, qadari ikapita. Ilikuwa pengine wa ahlu salahi wal khairi wattuqa, masahaba wengine na tabi'un walingeweza kulizima lile jambo kwa haraka, lakini qadari Allah ikawa imepita, kwa sababu idha nazala alqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basaru. Ibn Abbas anasibishiwa maneno haya radhiallahu ta'ala anhuma. Qadari inapotaka kushuka, basi ile akili pia huwa yaondoka wakati fulani, na ule uoni unapofuka ukawa huoni. Ilikuwa ni jambo tu wafunga breki wasubiri au wapisha, wataka kulazimisha ili ukafe. Qadari tu ilikuwa ishapita. Sasa ningefanya hivi, qadari. Idha nazala alqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar. Kwa hiyo watu wanaweza wakatatizika wakashikwa na ganzi fulani mpaka jambo limepita pitaje hili na watu wapo. Ni qadari. Kwa hiyo masahaba walitaka kulizuia jambo lile kwa nguvu zao, lakini Uthmani aliona mbali, na huku akitazama bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliona kwamba hapa mimi nitauawa. Lakini nakumbuka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, uthbut ya Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Tulia, thibiti ewe Uhud, tulia, juu yako yuko nabii na siddiq na mashahidi wawili, yani Umar kadhalika yeye Uthman radhiallahu anhum ajma'in. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Uthmanu inna Allaha muqammisuka qamisan fa in arada almunafiquna ala khal'ihi fala takhla'uhu hatta talqani. Allah atakuvisha wewe kanzu. Wakatafsiri wanawazuoni wa Kiislamu kwamba muradi wa kanzu hii atakayovishwa ni ukhalifa, Wanafiki wakitaka uivue usiivue. Aliyekumbuka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiivue mpaka utakapokutana na mimi. Alimwambia maneno haya akiwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya wakezi walikuwepo, na hadithi hii imepokewa na Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, ndiye aliyesimulia. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema kana baina Uthmana wa Aisha munafaratun shadidatun lihaddi annaha taqul uqtulu na'thala faqad kafar. Hadhihi almaqula batilatun atilatun kasida wa fasida, maneno mabovu, maneno mabaya kabisa ya batil, kwamba eti Aisha radhiallahu anha aweza sema maneno haya. Alipoambiwa amesema, sema la, kusema maneno haya. Kwa hiyo hata ile hali halisi ile inakadhibisha maneno haya kwamba hakusema, kwa sababu yeye ndiye aliyesimama akayatangaza maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi kuhusu Uthman kabla ya kuuawa kwake na baada ya kuuawa kwake. Kingekuwa kuna munafara na chuki baina yake na Uthman, asingesema maneno haya, asingepokea manaqibi ya Uthman. Bali tarikhi ya Kiislamu na history sahihi yaonyesha kwamba katika watu wa mwanzo waliosimama bimutalabati dami Uthmana Aisha Siddiqatu bintu Siddiq radhiyallahu anha wa an abiha, waliosimama kutoka kudai kisasi cha damu ya Uthman ni Aisha radhiyallahu anha, na ndiyo maana ikatokea yale mapigano ya Jamal. Ukisoma katika historia ya Kiislamu, baada ya tukio la kuuawa Uthman radhiyallahu anhu, fitna ya kwanza iliyojitokeza ni tukio la vita vya Jamal. Nani alitoka? Walitoka Aisha radhiyallahu anha, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair bin al-Awwam. Wasema lazima wakamatwe wauaji waliomuua Uthman wauawe. Sasa mnamfanya ana double standard, sio? Dhul wajhain, kwamba huku wachochea alafu huku ajifanya ataka kutetea. Hivi ndivyo alivyokuwa Ummul Mu'minin? La hasha wa kalla. Ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ni mtu mkweli, mwanamke atahiratul mutahhara, zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna wa azwajuhu ummahatukum. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabii ndiye aliye na haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wakeze ni mama zenu nyinyi. Hawezi kuwa na misimamo kama hiyo. Kwa hiyo Uthman radhiallahu ta'ala anhu akawa ameuawa, na masahaba katika hili hawakushiriki kabisa na mauaji ya Uthman. Na wale wanaotajwa, kuna wanaotajwa kwamba masahaba, kwa mfano sahaba mmoja anaitwa Amri ibn al-Hamiq al-Khuzai, ambaye yeye aliwahi kumpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wada'i kama alivyotaja Al-Mizzi katika Tahdhibul Kamal, na kwamba alifanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya sulhu ya Hudaybiyah, na imesemekana alisilimu katika mwaka wa Hajjatul Wada'i, na kwamba yeye ndiye aliyemuua Uthmani kwa yale mapigo 9. Akasema kwamba amma thalathun fa minha fa inni ta'antuhu lillah, yani ama yale matatu mimi nilimkita kwa ajili ya Allah. Wa amma sittu minha falima kana fi sadri alayhi, ama yale sita ni kwa kile kilichopo katika kifua changu dhidi yake, nilikuwa nina kitu mimi. Haya maneno yametajwa kwenye vitabu vya historia na asili yake ameyataja al-Imam Ibn Sa'di katika Tabaqat kupitia njia ya Al-Waqidi, na njia ya pili ameyataja al-Imam Tabari kupitia njia ya Abi Mikhnaf Lut bin Yahya. Na hizi ndio masdari mbili na machimbuko mawili yanonukuu habari hizi. Wanawazuoni wote wa tarikhi na wao wakakopi kutoka kwa hawa, kama kina Ibn Asakir katika tarikhi ya Dimashqi, Al-Baladhuri katika kitabu chake Ansabul Ashrafi, Ibn al-Athiri katika kitabu chake Al-Kamil fi Tarikh, Al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, Ibn Kathiri katika Al-Bidayah wa Nihaya. Wote ukitazama wamenukuu kutoka kwa hawa kupitia sanadi hizi ambazo hazijathibiti, na wao wana kanuni zao za upokeaji wa habari kama alivyoeleza al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala katika tarikhi yake asema katika maneno hayo, msikilize Ibn Jarir, si uchukue tu, anasema ma yakun fi kitabi hadha min khabarin dhakarnahu an ba'd al-madin mimma yastankiruhu qari'uhu au yastashni'uhu sami'uhu min ajli annahu lam yu'raf lahu wajha fi as-sihha wala ma'na fi al-haqiqa فليعلم أنه لم يؤت ذلك من قبلنا وإنما أتي من قبل بعض ناقليه إلينا وإنما أدينا ذلك على نحو ما أدي إلينا. انتهى كلامه رحمه الله. Mwanzo katika kitabu chake anasema al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah, jambo lolote litakalokuwemo ndani ya kitabu changu hiki na habari yoyote tutakayoitaja kutoka kwa baadhi ya watu waliotangulia katika yale ambayo msomaji atayaona kuwa ni mageni na masikio yake msikilizaji atapata kigegezi akaona kinyaa kwa ajili ya kuwa maneno hayo haujulikani wajihi wake wa kusihi, mbona hizi habari hazina usahihi au hazina maana ya kweli katika uhakika, basi huyo msomaji na msikilizaji ajue kwamba sisi hatukuyaleta wenyewe haya, hayo tumeletewa sisi kutoka kwa baadhi wenye kuyanukuu tu, sisi tukayataja kama tulivyoletewa. Kwa hiyo wewe peleleza, chunguza, usiseme tu Ibn Jarir kasema, Ibn Jarir. Si utaratibu wa kielimu, watakiwa ufanye uchunguzi. Amekupa kazi kwa sababu man asnada faqad ahalak. Hii ni kanuni iko kwa watu wa hadithi. Anayekuletea sanad tayari amekuhawilisha, amekufanyia hawala, imepokewa kwa fulani na fulani na fulani na fulani kutoka kwa fulani. Kazi kwako, watafute hao fulani na fulani ni kina nani, hali zao zikoje. Man asnada faqad ahalak. Kwa hiki ndio kilichofanyika na al-Imamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala, na kadhalika al-Imamu Ibn Sa'di Az-Zuhri katika kitabu chake At-Tabaqatul Kubra, na wengine wametaja hizo habari kama tulivyoeleza. Sasa nirudi kidogo. Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliuawa. Swali, je, mtawala kama yeye Muislamu, tujalie hayo anayosingiziwa kuwa kayafanya aliyafanya kweli, je, hukumu yake ni kuuawa? Ndiyo hukumu yake? Aya gani? Hadithi gani? Mafunzo gani tulioletewa sisi kwamba hukumu yake ni kuuawa? Muweni huwa si watu waweza kupata na jaziba akaua mtu, kaiba viatu hapo akapigwa akauliwa, jaziba tu. Lakini je, Uislamu unafundisha kwamba mwizi wa viatu auawe? Ndio hivyo? Nenda kwa shekhe yoyote atakupa fatwa. Ile ni hamasa za watu, na wale watabeba damu yake siku ya Kiyama. Si hukumu ya mwizi. Uislamu, mwizi akiiba ikifikia alichokiiba ni rubu dinar, basi ndio atastahiki kukatwa mkono. Unanielewa? Rubu dinar, yani kama thamani alichokiiba ni kama gramu moja ya dhahabu, ndio rubu dinar, gramu moja. Kile alichokiiba, kama ni viatu vyako kubadhi au skecha zako zimeibiwa, thamani yake ni thamani ya gramu moja ya dhahabu na nukta kadhaa, ambao wastani wake ni zaidi ya 250,000. Huyu atafikishwa mbele ya kadhi na atastahiki kukatwa mkono kwa ushahidi. Ameiba malapa bwana ya kwendea chooni au yeboyebo, wamuua. Uislamu umeutoa wapi? Si ndivyo mlivyo hivyo? Ndivyo mlivyo, kwa sababu hamtaki kusoma dini. Hata kuna watu waliua wenzao. Umar akasema lau tamala ahlu Sanaa ala qatlihi laqataltuhum, lau watu wa Sanaa wote wangeafikiana wakala njama juu ya kumuua mtu mmoja, mtu fulani, ningewaua watu wa Sanaa wote. Ndio maana sheria ya Kiislamu imeweka wakikusanyika kundi juu ya kumuua mtu, huyu piga yule, piga yule, karusha jiwe yule, karusha, basi kisasi kikisimama watauliwa wote walioua. Mnajua hilo? Waman qutila madhluman faqad fi alqatl innahu kana mansura. Na kama dia wote.
Umeelewa? Sasa Uthman ni khalifa. Je, hukumu yake ilikuwa ni kuuawa? Ikiwa ni kweli hayo aliyofanya, awapendelea ndugu zake, kafanya kadha, kafanya kadha, je, hukumu yake ni kuuawa? Jawabu la. Je, ilikuwa ni sawa kufanya kampeni kupita nyumba hadi nyumba na kukusanya watu katika miji wakawa 1000, 2000, 3000, twendeni na maandamano mpaka kwa mtawala? Ndiyo sawa? Katika dini yetu na manhaji yetu tunayolingania sisi siku zote ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Katika maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi waliosahihisha jam'u min almuhaqqiqin min ahli alilmi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Iyad ibn Ghanmi as-Sulami radiyallahu anhu, anasema man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniyah falyakhlu bihi وليأخذ بيده فإن سمع منه فذاك وإلا كان أدى الذي كان عليه له، كان عليه له. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza maneno haya, anayetaka kumnasihi kiongozi mwenye mamlaka, lidhi sultan, anataka kumnasihi mtu mwenye mamlaka, mwenye utawala, mwenye cheo, basi asidhihirishe, asimdhihirishie dhahiri shahir mbele za watu, akaanza kumpopotoa mbele za watu, akayataja mapungufu yake, madhaifu yake, makosa yake. Asifanye hivyo. Fala yubdihi alania. Ameamrisha, amekataza? Amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alichotuamrisha sema faliyakhlu bih, akae naye faragha, waliakhudh biyadihi, na ukamate mkono wake, amsemeshe kwa heshima na ihtiram. Fa in sami'a minhu fadhak, ikiwa mtawala atamsikiliza yale aliyoyaleta pale, basi hiyo tayari imetimia, alhamdulillah, khairi imepatikana. Wa illa, na kama mtawala akakataa kwa kuwa kilicholetwa hakiko sawa, au kwa kuwa kilicholetwa ni sawa lakini alilochagua yeye ni sawa zaidi, au lililoletwa ni sawa lakini yeye kwa kiburi chake na ukubwa wake akalikataa, kama itakavyokuwa, umemwambia maneno ya haki akayakataa, wewe mfikishaji umetekeleza jukumu lako lililo kwako, wajibu wako wewe tayari umetimia, huna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo utakuwa umetekeleza jihadi kubwa, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia afdalul jihadi kalimatul haqi inda sultanin jairin. Jihadi bora kabisa ni mtu kusema maneno ya haki mbele ya mtawala dhalim. Indiya, al-indiyatu taqtadhi madha? Ikiambiwa mbele, mbele yake, ule umbele unahukumilia nini? Ndio kwenye mimbar umekaribishwa Ikulu, umekaribishwa ofisini, mtawala ndio huyu mbele yako, huyu hapa. Ehe, tuambie baba, wasemaje, vipi huko? Wavunja vunja vidole pale, warambaramba midomo, oh, wajua kazi yako nzuri, Allah kubariki, na nini nini, lakini sisi tulikuwa tunahitaji hiki. Waomba. Umepata fursa ya kwenda kwa mtawala, wasifia, sifu kweli kweli, mpaka wataka kumfanya kama Mungu, kama malaika. Wamsifu, na wajua na makosa, sio? Wamsifia, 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 kwa sababu na proposal yako umekwenda nayo pale. Kuna pesa wazitaka wewe, kuna miradi waitaka, kuna vyeo wavitaka. Ukitoka hapo ukifika kwenye mimbar, pengine hukupewa ulichokitaka, wasimama waanza kukosoa. Ulitakiwa ukosoe pale, umwambie wewe una kadha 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 kadha, kwa heshima na adabu, kama unavyomwambia baba yako au mama yako, ihtiram. Ukikosa adabu shauri yako, lakini mwambie.
Sasa hawa jamaa wengi utakuta wanasiasa, viongozi wa dini, kama ni kanisani, wanapata fursa ya kwenda kukutana na viongozi, na wakifika pale wana miradi yao waikadimisha pale, waipeleka, waomba. Wakirudi huko kwenye madhabahu waanza kukosoa. Akili ya wapi hiyo? Ni kweli kweli nyinyi mko sawa? Mnataka haki kweli? Sasa Uislamu sisi hautufundishi hivyo. Unatufundisha tukipata fursa ya kuzungumza. Mfano, mtawala ameweka boksi la maoni, kusanyeni maoni, basi mwambieni maneno ya haki na uadilifu kwa upole na heshima. Waonaje tungefanya hivi? Kwa nini lisiwe hili? Mimi rai yangu ni hii. Wamshauri, watia nasaha zako, ulifanya hivi na hivi, hili jambo si sawa. Umesaini mkataba wa kukubali ushoga, ushoga haufai, hatutaki sisi, si katika maadili yetu wala maadili ya dini yetu. Mwambie Allah aliwaangamiza watu wa Luti kwa sababu mambo haya. Mnanielewa ninachokisema? Au mwambie tuna njaa, hatuna ajira, mwambie sawa, lakini si maneno ya kuwashajiisha watu juu ya mimbar kama walivyofanya wauaji wa Uthman. Wakajikusanya makundi, wakawashawishi wale watu, wakatoka. Kufanya hivyo ni kuteteresha muhimili wa utawala. Na nchi yoyote ule muhimili wa kiutawala ukitetereka, basi hakuna utulivu utakaopatikana. Chukua hayo maneno yangu, patiliza katika nchi ambazo zimebobea, katika nchi za Afrika na kusudia katika hizi nchi zetu za Afrika, zile nchi zilizodai demokrasia sana, wale watu wakapewa nafasi kubwa sana, ushawishi ukawa mkubwa sana, mpaka ile nafasi ya mtawala ikawa haiheshimiki. Siku zote hawako katika hali ya sawa katika utawala wao na katika nchi zao. Amani haipo na utulivu haupatikani. Si Afrika ina nchi 54? Hebu someni ripoti za umoja huu wa Afrika. Ni nchi ngapi kwa sababu ya demokrasia imeingia katika vurugu, kwa sababu ya msingi huu wa demokrasia ambao ndani yake kuna udhalilishaji wa utawala? Sio kila kitu tunacholetewa kutoka magharibi chafaa. Sio kila kitu. Ni miswada inakaliwa kwa malengo, na malengo mengine ni kuzichafua nchi ili wao wapate fursa ya kuingia. Nchi ikiwa haina uimara tena, haina amani, wao watakuja kuilinda amani, na wakilinda amani watajimegea maeneo, watavichukua tulivyo navyo sisi. Ushahidi ni Kongo, hakuna amani, lazima Umoja wa Mataifa uingie ulinde amani, wakajimegea maeneo pale pa Mfaransa, pale pa Mwingereza, pale kwa Marekani, pale kwa Mbelgiji, pale sikuwa hivyo. Umejibegea mahali maeneo, wanavuna tu, wanavuna tu, wanabeba tu, wanapeleka. Mimi nataka niwape mfano wa wazi. Kwa mfano, na mimi mara nyingi nahitaji nchi ya Libya kama mfano katika nchi za Afrika. Libya na kiongozi wao Muammar al-Gaddafi. Gaddafi alikuwa na madhaifu mengi sana. Alikuwa na udhaifu mwingi sana hasa katika mambo ya kiukatili. Lakini alikuwa ni kiongozi anayewajali watu wake katika mambo ya kidunia. Katika albinia tahtiya na miundo mbinu ya Libya, katika nchi zinazoongoza Afrika, miundo mbinu kwa maana kwamba na huduma za kijamii, barabara, huduma za maji, umeme, mawasiliano, huduma za afya, elimu, na kile unachokijua wewe, vyakula na bei zake na kila kitu. Walikuwa katika raghadul aish. Bali baadhi ya watafiti wanaeleza ya kuwa maisha ya watu wa Libya katika mambo ya kijamii yao yalikuwa yakizidi zaidi ya baadhi ya nchi za Europe, kwa namna walivyokuwa wanaishi katika raghadul aish. Lakini wakapenyezewa maneno kutoka ughaibuni. Nisikizeni kwa makini, wakamezeshwa maneno kutoka ughaibuni, kwa sababu wale makafiri watazama, mbona Waislamu wapendeza namna ile, mbona wana raha namna ile.
Sasa hawa sisi tuwatengenezee kitu fulani. Kwani wale wana uhuru kwenye habari pale, ule demokrasi iko pale? Hakuna. Je, mtu akitaka, wakaletewa maneno sasa. Sikubali. Hamna uhuru wa habari. Na kweli ukiangalia uhuru wa habari haupo. Ukiandika mambo kipumbavu wakamatwa. Na mwisho wanyongwa. Ilikuwa hata kimchezo Gaddafi. Ile mchezo wa kunyonga. Hivyo hivyo wanafanya ukatili na mambo magumu magumu. Ukileta ujinga akunyonga. Leta ujinga waoza gerezani utoki na adhabu kali. Sasa yale matukio yale watu wakawa sasa ndio wanayachanganya sasa. Wakamezeshana wakamezeshana na huku wakisukumwa kutoka nje. Nyinyi mkumbuka kwamba katika ile kitu kinaitwa Rabiul Arab, msemo uliitwa wenye Rabiul Arab, kipindi kile ambacho makundi yakiongozwa na Ikhwanul Muslimin yalishajiishwa kufanya mapinduzi katika nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu, Tunisia, Libya, Misri, Al-Yaman. Mwaka ule mnakumbuka vizuri palitokea balbala fulani, lakini ushawishi kutoka nje wakitumika baadhi ya makundi na jamaati Islamia zikatumika pale. Kwa hiyo wakasukumwa wale watu na lugha zikaja za kwamba wao wataka dola ya Kiislamu kwa sababu Gaddafi kafiri, kwa sababu kadha, kwa sababu hatoi uhuru, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujielezea, watu wanakamatwa, watu wananyongwa. Kwa hiyo lazima aondoke Gaddafi. Walipoingia barabarani, nchi za Ulaya ziliwasapoti. Walipoingia barabarani, nchi za Ulaya ziliwasapoti. Na yeye ana jeshi lenye nguvu, wanalijua hilo. Nchi za Ulaya pia vile vile Umoja wa Ulaya wakatuma ndege zao za kivita kusaidia wapinzani. Nchi waliijenga kwa miaka mingi sana, mabarabara, fakhari ya barabara, huduma mbalimbali kama nilivyoeleza, wakazivunja zote kwa mikono yao, wakayachoma majengo yao kwa mikono yao. Watu walikuwa wamewekeza wenyewe, wafanyabiashara wakubwa wamewekeza katika real estate, wamejenga majengo, wamekodisha, kuna apartment, kuna kadha, watu wanaishi. Majumba yale yakachomwa moto, visima vya mafuta vikalipuliwa. Nini? Gaddafi atoke. 2012 walimuua Gaddafi. Walimuua kumuua, wakamuua mauaji ya kidhalili kabisa. Wakakaa naye barabarani, wakamburuta, wakamvua nguo, wakafanya hivi, wakafanya vile. Mpaka leo ni hii ni miaka 13. Libya iko sawa kweli? Libya iko sawa? Na mimi nina hakika raia wa Libya wanajuta na wataendelea kujuta, kwa sababu walikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili raha ya maisha na ile amani na tumanina walioipata wao hakuona kuwa ni kitu. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Hii ndio sunnatullah fil kaun. Allah hapigi mifano hivi hivi tu. Ndio maana kwenye baadhi ya aya kwenye Qur'ani husema watilkal amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun watilkal amthalu nadribuha linnas wama ya'qiluha illa alalimun. Mifano hiyo sisi tunawapigia watu, lakini huwa hawaifahamu mifano hii isipokuwa wale watambuzi. Wale ghawghau nasi huwa hawafahamu mifano. Hata umwambie vipi haelewi. Bana vivyo itakavyokuwa iwe, lakini hapa pakieleweke. Haelewi kwa sababu hana anachokosa yeye. Hiyo mifano tunawapigia watu huenda wakatafakari. Allah anapiga mfano mji uliokuwa katika hali ya amani na utulivu. Wanawazuoni wa tafsiri wasema amina lil-amni min al-kharij, kwamba hata nje yao pia huko kuko shwari, hakuna adui ambaye yatarakabuhum. Kwa hiyo kanat aminatan, amin ay min al-kharij, mutma'inna, al-itmi'nan min ad-dakhil, Watu wako ndani, nchi yao imetulizana, hakuna matukio yoyote ya uvunjifu wa amani, hakuna ujambazi, raha mustarehe, roho zimetua. Yalikuwa katika hali ya amani na utulivu. Riziki inakuja katika miji hiyo kwa wasaa kutoka kila upande. Meli zaingia kutoka Uchina, kutoka Japani, kutoka Ulaya, kutoka bara Arabu, kutoka India, na wao wakipeleka bidhaa zao huko mbalimbali, sehemu huku na kule, ni kuli makan. Fakafarat bi an'amillah, mji ule ukaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona si kitu. Allah subhanahu wa ta'ala akaionjesha kwa kuivisha vazi la hofu na njaa. Ogopa vitu viwili hivyo. Hofu, una majumba, una mabarabara, una kila kitu, una hospitali, lakini hakuna amani, hakuko shwari, una hofu wala juu juu namna hii. Wakati wote unaweza kusikia milio ya marisasi na mabomu, wakati wote za kuvamiwa nyumbani kwako na makundi ya watu wakakufanya mambo haya na yale, wale wanaotaka katika mambo mabaya, wewe na familia yako huna raha. Hata kama una mabilioni ya pesa, yana faida gani? Yana faida gani? Allah akawatia wale, akawavisha vazi la hofu na njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale walioyatenda. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake makubwa kabisa anasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha au fakaannama hizat lahu ad-dunya biasriha. Aliyepambaukiwa asubuhi hali ya kuwa ni mwenye amani, ni mwenye amani katika mji wake, kwenye jamaa zake, fi jamaati, au mwenye amani katika familia yake, ni fi iyalihi. Wanawazuoni tafsiri tofauti tofauti katika neno fi sirbihi. Nyumbani kwake ana amani, yeye na familia yake na jamaa zake na mtaa wake uko shwari, na mwenye afya katika kiwiliwili. Allah amempa afya, ana siha na anacho chakula cha siku yake ile tu. Kesho ajue atakula nini, lakini siku ile anacho. Lahu qutu yaume, ana chakula cha siku yake, ajua kwamba leo nina chakula, nitakula na watoto wangu kitu kadha wa kadha. Huyu ni mfalme. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni sawa na mtu ambaye amekusanyiwa dunia yote. Wewe waona kwamba si kitu. Ah bwana, sasa hata kama ndio hivyo, lakini hatuna hiki hatuna kile. Uislamu, sisi Waislamu, kama Ukristo au Uyahudi au upagani unawafunza hivyo wasiweze kusubiri kwenye hayo, sio sisi Waislamu. Sisi Waislamu tuna mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hatutakiwi kuyakiuka, kwa sababu sisi Waislamu wote tuna kauli yetu ndani ya mioyo yetu na vinywa vyetu, tusema radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Sisi tusharidhika kwamba tumeridhia kuwa Allah ndiye Mola wetu sisi na Uislamu ndiyo dini yetu sisi, na tumeridhika kuwa Mtume Muhammad ndiye mtume wetu, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo kama tunapata miongozo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuelekeza namna ya kufanya, hatuhitaji mbadala wa mtu mwingine, hatuhitaji hilo. Kwa turudi katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na matukio ya wazi kabisa ni haya tunaishi nayo. Mtanijibu mimi, je, maandamano yaliyozaa vita katika nchi ya Libya na mpaka kumpindua mtawala na kuharibu miundombinu, je, ilileta faida kwa raia au hasara? Na siku zote wananchi wanapoamua jambo, wakiamua kikweli kweli, wanaweza kufanya mambo mabaya, hata kama serikali imejipanga ina nguvu. Ndivyo inavyokuwa, na nchi nyingi zimekuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na akili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuamrisha taa ya watawala akaamrisha as-sam'u wa taa, usikivu na utulivu. Katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fasma' wa ati' wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, Au wa in julida dhahruka wa ukhidha maluka fasma' wa ati'. Hudhaifa anakuambia mimi, ndio utakavyofanyiwa na huyo mtawala, hata kama utachapwa kwenye mgongo wako kwa dhulma, mali yako ikataifishwa ikachukuliwa na mtawala kwa dhulma, endelea kuwa msikivu na mtiifu. Haya ni mafunzo ya Uislamu. Atakayesema sio kweli, maneno hayo ni ya kutunga, aje. Ni maneno yametoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swala jingine tukiacha hayo, leo watokea watu watusemea sisi, kwa sababu ukisema kwamba wazungumza na Watanzania, sisi Waislamu tumo, sisi dini iko mbele zaidi kuliko chama. Sijui kama maelewa hivyo. Dini yetu ndio ya kwanza, vingine vinafuata nyuma, na ndio maana tuko tayari kufa kwa ajili ya dini yetu. Sasa aje mtu atusemee sisi Waislamu eti sisi hatupati haki, hakuna haki, kwa hiyo tusikubali. Tumtazama huyu kweli ataka haki? Waislamu sisi tunadai haki ngapi? Mbona hawa hawaitetei? Si Waislamu walishawahi kudai mahakama ya kadhi katika nchi hii? Waziri mwenye dhamana katika wizara yake enda bungeni athibitisha Waislamu walidai kujiunga na OIC. Waziri mwenye dhamana asema kujiunga na OIC hakuna madhara kwa taifa na ni jambo lina maslahi, kama walivyojiunga Uganda, walivyojiunga Komoro na nchi nyingine. Lakini jamaa wa upande wa pili wakasema no, hatutaki. Na Chama cha Mapinduzi katika moja ya ilani zake ilipotaka kuingia madarakani iliwatangazia Waislamu kwamba itawasaidia katika kufanikisha mahakama ya kadhi. Mswada umeletwa bungeni na waziri mwenye dhamana, jamaa wapinga, hawataki mahakama ya kadhi, itatumia pesa za serikali. Kwa hiyo kama Waislamu wataka watengeneze mahakama yao. Hawa wako tayari kutetea haki yetu. Mahakama ya kadhi haiwahusu, sio kama wao watakwenda suluhishwa ndoa zao na migogoro yao wala mirathi yao, lakini hawaitaki kwa sababu wao ndio raia daraja la kwanza. Sisi kajambanani huko kwenye bewa la mwisho kabisa huko ndio sisi. Kwa hiyo wakisema haiwezekani, wao kwao haiwezekani, nchi yao. Tukizungumza hivi si maana kwamba ni wanaharakati uchochezi, tuzungumza vitu tunavyoishi navyo kwenye nchi hii. Kama walikuwa wanataka kutetea haki za Waislamu wangeanza na hii. Waislamu walitaka mahakama ya kadhi, wapeni. Mbona Kenya kuna mahakama ya kadhi na wala haidhuru chochote katika mihimili ya nchi? Waislamu wenyewe wanahukumiana, sio hao wengine, hao na mambo yao wengine. Kwa Waislamu wenyewe wanakwenda kwa kadhi, kwatakiwa talaka, kwatakiwa khul'u, kwatakiwa kadha, kwatakiwa mirathi, kadhi yupo. Serikali isimamie hili. Kana kwamba wao hawagusi chochote katika mali za umma. Iliwahi kuja kusemwa hapa kwamba wakati wa miaka ya 90 mwanzoni pale serikali ilikaa na makanisa, na wao hajapinga jambo hili hata siku moja. Wakaingia mkataba wa kupokea gawio la serikali kutoka kwa kodi, kwenye kodi za wananchi wanyonge wakiwemo Waislamu. Zikawa zinapelekwa katika mahospitali ya kanisa, mashule ya kanisa na vyuo vya kanisa, mabilioni ya pesa tangu mwanzoni wa miaka 90, 92 ilikuwa ile. Waislamu walilalamikia hili na wao wataka mgao. Nyinyi wanaharakati mnaotetea haki, haya hamjayaona? Haki ipi mnayotafuta nyinyi? Mbona haki za Waislamu hamzipiganii? Eti leo utakuja uniambie kwamba haki, haki, mimi nitakuamini wewe? Siwezi kukuamini. Tusidanganywe. Hapa ni kutaka kuipa nguvu msimamo wa dini fulani. Serikali iliingia juzi tu mkataba DP World wa mambo ya mabandari hapa, kwa sababu tu wale ni Waislamu. Nchi yauzwa, nchi imeuzwa, nchi imeuzwa, vurugu na matamko yakatoka huko. Jamani, sio kweli, kuna hili, kuna hili, kuna hili, lakini kuna maslahi ya watu pale. Na pia wana hofu kwamba wakikaa Waislamu hawa mbona kama wajenga jenga misikiti hawa Waislamu kama watapata nguvu. Kwa hata kama jambo lina maslahi na wananchi wote, lakini Waislamu no, wakapiga kelele kweli kweli. Sasa hivi wametayari. Hawa ndio watakaotetea haki zetu sisi. Sisi haki zetu hazitetewi madhabahuni bwana, hazitetewi madhabahuni, tutazitetea wenyewe sisi Waislamu.
Na sisi ni wavumilivu kwa sababu tuna misingi ya dini inayotuongoza, inayotufundisha namna ya kudai haki zetu. Sisi si mashehe ubwabwa bwana. Kuna mashehe ubwabwa tu. Sisi tuna misingi madhubuti kuliko yao. Lakini tunathamini uwepo wa amani katika nchi na utulivu. Hizi demokrasia za uongo uongo sisi hatuzitaki. Na kwa nini watawala, anapokuja mtawala Muislamu ndiyo maneno yanakuwa mengi, na maneno kutoka madhabahuni huko yanakuwa ni mengi makali ya uchochezi? Haya mambo ya kutekwa yameanza jana. Mbona hatukusikia matamko? Mbona alikuwa mwasifia? Lakini fulani alizungumza. Tunataka makauli rasmi zinazoonyesha kwamba nyinyi mlikuwa mkitetea haki ya wanyonge. Mikutano ya siasa ya hadhara silipigwa marufuku. Mimi sizungumzi kwamba lazima nipewe data kutoka, mimi niko, mimi mtu mzima sasa. Haya mambo yatendeka nafahamu. Naona. Sasa utakuwa niambia kwamba eti hiyo mikutano ya hadhara mpaka nielezewe na mtu fulani, aje mtu fulani andike kimemo, basi walikataliwa mikutano ya hadhara. Kwani mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa kaburini? Si nilikuwa hapa. Watu wakawa waogopa, wameufyata, waambiwa tokeni tuwaone. Mlitoka? Kwa nini sasa alipokuja Muislamu maneno yamekuwa mengi na kashfa nyingi? Sisi bwana hatuko katika uwanja huo wa siasa, lakini tunachokitaka hizi siasa zenu mnazozihubiri, fanyeni mtakavyofanya, tangazeni sera zenu na maneno yenu mpaka wananchi wawakubali muingie huko mnataka kuingia na mfike mnakotaka kufika, lakini mtubakishie amani yetu na utulivu. Nchi iwe amani, kwa sababu uvunjifu wa amani wowote utakaojitokeza gharama yake hakuna wa kuilipa katika kizazi hiki. Watu watafufua visasi vyao, wenye visasi watalipizana, hakuna amani tena, na hakuna atakayelifidia hili mpaka watu warudi katika umoja wao wa kitaifa na kuangalia maslahi ya kitaifa. Kizazi kitaisha na kingine kitaisha. Sisi hatuwezi kukubaliana na jambo hili tukae kimya tu, eti tuwe hatuwezi kusema mpaka tulipwe. Ulipwe na nani sasa? Wazungumzia jambo lenye mustakbali na maisha yako na dini yako. Kwenye dini hatutaki Waislamu wadanganywe. Msidanganyike. Yeyote atakayehubiri lugha ya uvunjifu wa amani msikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika haya. Sikwambii sasa wewe waingie kwenye mitandao huko wachangia matusi yanayotukanwa watu. Usije ukaona kwamba mambo haya yanapita bure bure. Kumtusi mtu ukamkashifu ni mamoja anakuona au hakuoni, akujua au hakujui. Kueneza mambo machafu ya watu na kashfa zao, haya yatakugharimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yeyote atakayemzulia mu'mini kwa jambo asilokuwa nalo, hana jambo hilo, atafanyaje? Askanahu Allahu fi radghat khabal, Allah atakwenda kumweka katika makazi yanaitwa radghatu khabal. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo radghatu khabali ni nini? Akasema ni usaratu ahli nar, ni mahali panapochirizika ule usaha na ule uchafu wa watu wa motoni. Atakwenda kufungiwa hapo, hatatoka hapo mpaka alete ushahidi wa aliyoyasema. Na katika misingi ya Uislamu ambayo ametamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Na kadhalika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala fiyya ma lam aqulhu fahuwa ahadul kadhibain. Pia imekuja ahadul kadhibin, kuzua uongo kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuzua uongo kumsemea mu'min na ukamsingizia lile ambalo hana. Anayefanya hivyo faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Muislamu usikubali hilo. Sasa matusi kwenye mitandao ni mingi sana kwa viongozi, maneno ya kashfa. Usije ukaona kwamba kwa sababu huonekani basi uandike tu. La, usifanye hivyo. Kwa sababu ya ule ukereketwa wa chama fulani, ikawa wewe watukana tu Awe ni kiongozi wa serikali, kiongozi mkuu au wanaofuatia, au hata mtu mwingine yoyote, bali haifai kumzulia uongo hata kafir ambaye si Muislamu. Haya ndio maadili ya Uislamu. Sasa tungeishi kwenye maadili yetu, tungekuwa katika hali ya amani. Sikwambii hali ilivyofikia sasa hivi, matusi ni mengi sana. Kama wao watatukana, sisi tusitukane, bali kama tuwaweza kutetea tutetee, tusitukane. Watu wanawatukana viongozi hawa kwa sababu ya Uislamu wao. Msije kwambia nyinyi Waislamu mwaambiwa kwamba kwa sababu kwamba Muislamu si nini, hapa hakuna Uislamu, njaa ni ya watu wote, kutekwa kwa watu wote. Sisi njaa zetu zina adabu. Hata kama una njaa basi usiwe na kichaa. Si Waswahili wasema hivyo, kuwa na njaa usiwe na kichaa. Sisi tuna adabu na taratibu za kufanya. Wewe ukishakuwa na njaa watukana tu. Kule nyumbani kwenu ilikuwa baba yenu ilikuwa asipoletea chakula wamtukana tu. Unaona baba ana pesa lakini enda tumia matumizi yake mengine. Wewe baba una akili, baba wewe mwehu, baba wewe kadha, ndio fanya hivyo. Una adabu. Siku na wazee wako namna hiyo, akishapata mshahara arudi nyumbani wiki. Ukisha utamwona wewe baba kaja mnyonge, kashamaliza mshahara. Ana kimada huko Tengeru. Haya taratibu, haya baba tukapi? Matatizo tu. Tusema labda kaikuwa lock up. Utamtukana na baba yako? Lazima uwe na adabu. Kujipendelea kupo, dhulma ipo, inaweza kutokea kwa wanadamu. Hivi ndivyo ilivyo. Hata wale viongozi wenye dini hasa inaweza kutokea mambo ambayo si sawa kwao kuyafanya, wakateleleka katika uadilifu. Hilo lipo. Lakini je, sisi tunapotaka ile haki yetu kwao tutatumia njia ipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Lakini namalizia na hili la kusema, namalizia na jambo moja la kusema, namalizia na aya ya 11 katika suratu Ar-Ra'd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Hakika mambo yalivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hata yabadilisha mambo yaliyowasibu watu mpaka wao wabadilike wao wenyewe, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wayabadilishe yaliyomo ndani yao, ndani ya nafsi zao. Mkiwa mmekulia katika malezi mabaya mabaya, maadili mabovu, hamna uadilifu, wezi, hamna uaminifu, khiana imezidi, msije mkatarajia hata siku moja mtapata kiongozi mwadilifu, hata siku moja. Kwa sababu kiongozi sitokana na nyinyi, sio malaika. Huyo kiongozi atokana na nyinyi, sio malaika. Na maadamu atokana na nyinyi, na nyinyi mna khiana, nyinyi wezi, nyinyi majambazi, basi kiongozi wenu atakuwa mwizi, atakuwa jambazi. Usitarajie akiletwa muadilifu basi ni rahma ya Allah. Sawa? Ajipendelea basi kwa sababu nyinyi mna tabia hiyo. Hebu turudi katika uhalisia. Leo una ndugu yako mathalan kapewa chuo kikubwa katika serikali, yeye ndio pesa zote zapita kwake, lile fungu la pita kwake, mabilioni ya pesa pengine kila siku. Alafu yeye mwenyewe akaamua kuishi na mshahara wake tu wa milioni 2 au milioni 3, mshahara ambao utamfanya aishi maisha ya kawaida tu, na kama atajipapasa papasa mpaka akifika miaka ya kustaafu pengine akajenga kijumba kimoja cha kawaida au apewe zawadi. Kikwenu mtamsemaje mtu huyu? Mjinga. Wallahi nyinyi ndio mtaanza kumla ule mjinga kapata nafasi ya pesa hakuitumia, amekuwa maskini, lakini pesa zote zote zapita kwake pale, kuonyesha wewe mwizi. Wallahi wewe mwizi, wewe khain, wewe una khiana, wewe huna uaminifu, kiasi ambacho unamfanya mjinga muaminifu. Sisi tuishi kwenye jamii hiyo. Sisi tuwalaumu baba zetu, wajomba zetu waliosimama kwenye uadilifu. Tena wengine wanasema wajua yule kapata ule unyerere hasa, ule ujamaa umemwingia kabisa. Anasahau kwamba kuna Uislamu unatakiwa asimame kwenye uadilifu. Ni Uislamu, kiongozi muadilifu Aliye na dhamana muadilifu. Sasa kumbe wewe ukipata nafasi na fungu ile wakwapua namna hiyo, wala tukipiga mahesabu una majumba ya mabilions, lau kwamba utakuwa labda kama walipwa mshahara wa milioni 10, milioni 30 kila mwezi, huwezi kumiliki vitu hivyo. Tutakuuliza ulipata wapi? Hebu tuambie ulipataje? Ni kwamba wewe mwizi. Alafu leo kumbe kwa hicho cheo kidogo tu ulichopata leo wataka ujifanye kwamba wewe ni mwadilifu, utetee haki zetu. Kwanza tukae na wewe tupige mahesabu. Mahesabu kwanza. Ulipata wapi mali hii? Tukupige msabu mshahara wako na vile vijizawadi zawadi vidogo vidogo ulivyopewa. Haya magari nane una sijui una mavogue, sijui vitu gani, sijui nini, maposhi yako hapo yamepaki. Sawa? Na V8 ya maana kabisa, magari ya mabilioni na magari ya mamilioni, mamia ya milioni, yote yarudishe haya. Na hizi nyumba, una nyumba huku 5 kule 10, kila mkoa una nyumba. Umezipata wapi? Na wewe ni mtumishi wa serikali. Kwani ile mtumishi mkubwa apata shilingi ngapi? Sasa haya mapesa yote kayapata wapi? Na wewe hujapata, tayari ushakuwa hivyo. Utatudanganya nini bwana? Kwa hiyo ule uaminifu kwetu haupo. Narudi kwenye aya sasa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah hata yabadili yale yaliyoko kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wayabadilishe katika nafsi zao. Tubadilike kwanza sisi wenyewe, tuonyeshe ule ukweli, tuondoshe uongo, tuondoshe chuki binafsi na kujipendelea. Allah subhanahu wa ta'ala atutengezea haya mambo yetu. Kinyume cha hivyo tusije tukajidanganya kwamba eti ufumbuzi uko kwenye demokrasi, eti kuna kiongozi fulani wa kanisa atakuja kututetea sisi. Tusidanganyike kabisa. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Katu Qur'ani imetuambia sisi tuishi nao kwa uadilifu, kwa sababu mafundisho yetu ya Kiislamu hayatukataza sisi kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa uadilifu, na huku tukijua njama zao, khiana zao na mambo yao wanayotufanyia. Tunajua, sio kama hatujui, sisi si wajinga, lakini tunajua kwamba wanajipanga dhidi yetu. Si Allah anasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabith. Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale waliokufuru, innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru ambao si waislamu, wana nini? Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, huwa wanazitoa mali zao ili waizuie dini ya Allah, Uislamu usienee. Allah anasema fasayunfiqunaha, watazitoa hizo mali, wataweka mipango, wataweka budget na mali watazitoa. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra, kisha masikitiko yatarudi juu yao. Thumma yughlabun, kisha watashindwa, hawatatuweza. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na waliokufuru watakusanywa kwenye jahannam. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Kwa hiyo wao wana mipango ya kutuzuia sisi, hawana mipango ya kutunasua sisi katika kheri, kwamba sisi tu katika matatizo yetu tunasue. Mpango huo hawana. Tubakini katika kuilinda amani ya nchi yetu na ukanda wetu huu, tusidanganywe. Hakuna anaweza kutetea haki zetu sisi ila sisi wenyewe, na sisi tuna muongozo wetu. Lakini pia tuwaambie na wao, itunzeni amani, ni tunu tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapohubiri amani, pia tunahubiri uadilifu kwa upande mwingine, na kama tuna haki yatakiwa tuidai, basi tujue misingi ya kuidai haki imekaaje. Tufuate utaratibu huu, tusilete vurugu, tusilete vurugu katika nchi yetu. Nazungumza mimi kama mwananchi wa nchi hii, kwa mababu na jududi, kwa mababu na mababa na majududi. Si wahamiaji sisi, wakimbizi katika nchi hii. Umeelewa? Sisi si wakimbizi. Kwa tuna asili ndefu katika nchi hii. Niliwatajia siku moja, namalizia na hilo. Wakati Mreno alipoingia katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki Akautawala ukanda ule kwa miaka 200 wakiongozwa na Vasco da Gama na wengine katika Wakristo wa Kikatoliki waliokuja kutoka huko Ureno, wakaivunja vunja miji ya Waislamu iliyojengwa na Waislamu. Aliwadhalilisha sana mababu zetu, mzungu huyu kafiri kawadhalilisha sana. Nchi za Ghuba kule ikiwemo Omani pia waliitawala kwa miaka mingi isiyopungua miaka 150 mpaka 190. Mfalme Al-Yarubi alipigana nao wale akawatoa katika baadhi ya miji. Waswahili wa pwani wakaunda kundi wafdu maalum wa wazee. Nikawatajia siku moja katika wazee waliotumwa kwenda Omani Muscat kwenda kuomba msaada, alikuwepo mzee mmoja akiitwa Kubwa wa Mwamzungu. Kabila gani mzee? Mdigo. Na mzee kajibu haraka haraka, Mdigo, Kubwa wa Mwamzungu. Historia imeandika ni katika watu waliotumwa kwenda Omani Muscat ili kuja kupambana na Mreno. Mfalme aliwaahidi na akawaambia, wakaingia mikataba, tukimuondoa sisi tutachukua hii miji itakuwa chini yetu. Wazee wakasema sawa, maadamu nyinyi ni Waislamu, nchi zao. Mreno ndo Mkristo wa kwanza kuja, Mreno Mkristo wa kwanza kuja. Waislamu walikuwepo tangu huko. Alipokuja mwanachuoni mmoja akiitwa Al-Mas'udi, alifariki mwaka 445 Hijiria, miaka 1000 iliyopita. Alikuja akafika kwenye kisiwa chaitwa Kambal, akasema nimewakuta watu wake wengi ni Waislamu, watakallamuna bizinjia, watu wake wengi ni Waislamu na wanazungumza Kibantu. Akataja majina ya Kibantu pale, viazi vikusu, kilari, ishu na vitu gani, maneno ya Kiswahili. Tayari Uislamu uko zaidi ya miaka 1000. Kambal linasadikiwa kuwa ni Pemba. Alikuja Ibn Batuta 1300 miladia, akaikuta Kilwa, akaikuta Mombasa, akaielezea. Mreno hajaja. Pamoja na kuja kwake na mizinga, alikaa miaka 200, hakumritadisha hata mtu mmoja. Wazee walikataa na wakaomba msaada, na Mreno alishindwa. Pamoja na waliomba msaada Omani, waliomba msaada pia Uturuki. Kina Amir Ali Bey walikuja huko na manuari zao, wakawapiga wale, wakakimbia, wakarudi tena. Ndipo walipokuja sasa, walipokuja Waarabu kutoka Omani. Sasa wale Waarabu hawakuja kuvamia, wazee waliwaita. As-Sayyid Said bin Sultan Al-Busaid aliitwa na wazee. Mnaelewa ninachokizungumza? Wazee ndio walimuita. 1804 Mreno alitolewa, utawala wa Kibu Said ukasimama, na Sayyid Said bin Sultan akahamisha makazi yake rasmi pale Unguja mwaka 1832. Akatawala Zanzibari, ambayo Zanzibari si Unguja na Pemba bwana, ina mipaka yake mpaka Somalia, Banadhiri huko, mpaka chini Sofala, mpaka huko mashariki ya Kongo, yote ilikuwa ni Zanzibar, daula Zanzibar. Aliitawala kwa miaka 54. Al-Busaid ametawala miaka 160 katika mwambao huu, mpaka walipokuja Wajerumani, wakaja Waingereza, wakaja Wataliano, na walikuja wao kama watawala na wakoloni waizi, na wakaja na wamishionari. Na historia yaonyesha wazi tu, kwa sababu wamishionari wakawa wako chini ya wale wakoloni. Wazee wetu walipodai uhuru katika nchi hii, makanisa mengi yalimunga mkono mkoloni. Ni Waislamu ndio walipigania uhuru wa nchi hii. Au nasema uongo? Ni kweli. Lakini baada ya kupata uhuru wao wakapata nafasi. Dr. Sivalon katika kitabu chake kile Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara ameeleza, sisi tunayajua. Kitabu mimi ninacho na nimekisoma sio mara mbili wala mara tatu, nakirudia tunakirudia tunakirudia, tunaona tumeliwa namna hii. Sisi sio raia wa daraja la pili, eh? Lakini nawaambia Waislamu wenzangu, tubadilikeni, tuipende dini yetu, tuishike dini yetu kweli kweli. Mtu asituchezee katika dini yetu. Tuisome dini yetu, tuifuatilie, tujifunze, tusidanganyike na mtu yoyote. Hao wote wanaozungumza hao ambao hawazungumzi kwa lugha ya Kiislamu hawana maslahi na Uislamu, wana maslahi na matumbo yao. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Mimi naishia hapa. Kwa hiyo kama kuna lolote la kuzungumza na kukosoa, Basi mtanikosoa pamoja na kwamba nina mengi nimegusia gusia kidogo, sio ya mambo ya mikataba ya nimegusia gusia tu kwa sababu wakati hautuwezi kuruhusu haya. Naomba Shekhe atupe taaliki zake, tutapokosea atatukosoa biidhnillah, hikma zake na busara zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu tuliopo kwenye hadhara hii tukufu, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye basira. Basira ni jicho la moyo, si jicho hili la usoni. Hili jicho la usoni lina uwezo wa kuona vitu fulani, na jicho la moyoni nalo lina uwezo kuona vitu fulani. Navyo vinavyoonwa ni basira, sivyo vinavyoonwa ni macho yaliyoko usoni. Kwa hiyo fa'tabiru ya ulil absar. Darsa nzuri kubwa ambayo mimi ninaamini kutokana na ufundi uliotumika katika hotuba hii, pamoja na ukubwa wake na upana wake, utatusaidia kila mmoja kuokota okota. Haitakuwa rahisi kuwa na hifadhi ya sote kuhifadhi 100 kwa 100 yaliyosemwa, lakini wewe ukiokota mawili utakayoyaweka kwenye maisha yako inatosha. Inatosha kwa sababu huwezi ukayachukua yote. Shekhe amezungumza mengi ya mwanga. Ukisema utie taaliki moja moja moja, maana yake inataka muda ule wa dhuhuri mpaka magharibi, na kuanzia magharibi mpaka sasa hivi. Tukiifanya kazi hiyo ni mpaka kama saa 8 hivi, saa 9 ndio tutapata nafasi ya kutoka hapa. Lakini ungefanya kazi hiyo kama ni maneno hayakueleweka, ndio unahitajika na wewe upate taabu ya mpaka saa 8. La kuzingatia na kila mmoja kama nilivyosema kwamba anayo atakayoyazingatia, lakini kuhusu suala la amani katika nchi yetu. Amani ni neema. Amani ndiyo inayoingiza baraka katika nchi. Tukiivunja amani au tukakubali maneno yaliyopambwa pambwa kwa asali, tukakubaliana kuivunja amani ya nchi hii ambapo ni neema, kufuru ni'matin yuzilu ni'am, kuikufuru neema ulionayo. Na kila mmoja katika sisi anayo neema yake binafsi, alafu tuna neema hii yetu sote, ni yetu sisi sote Waislamu, ni yetu sisi sote Wakristo, ni yetu sisi sote mpaka walio na dini zisizokuwa za Kiislamu wala za Kikristo.
Hii kwao ni neema, na kuikanusha, kuikufuru neema moja tu ulionayo itakuondoshea neema zote. Mwenye shekhe amesema kwa urefu sana, nisije nikaingiza tatwilun mumil, lakini pia amezungumza habari ya maadili. Man dhakara mra'an bima laysa fihi liyuiba, mwenye kumtaja mtu kwa asilokuwa nalo na lengo lake ni kumwaibisha tu, atakwenda kusimamishwa mahala pa udhalili siku ya Kiyama. Unamtukana rais wa nchi, unamtukana waziri mkuu wa nchi, unamtajia mambo ambayo hanayo, alafu lengo lako unasema maana yake tunataka uadilifu, tunataka haki, tunataka sisi Waislamu. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Na ametajwa Muislamu kwetu sisi ndiye mtawala, lakini muradi ni mtu yoyote haifai kumtukana. Ukimtukana mtu kwenye dini yetu utakuwa umefanya ufasik, na ufasik tafsiri yake ni al-khuruju anit-taa, ni mtu kutoka katika mstari. Mwenyewe shekhe hapa katika maana ya maneno yake ametuonyesha kwamba hakiko ambacho ni badala ya amani. Hawezi kutuambia mtu yoyote vyovyote awavyo kutuelekeza mpaka tukaona kwamba amani ya nini basi, kumbe kuna jambo jingine zuri lisilokuwa amani. Ukiyakubali maneno hayo, wewe ni jahil, wewe umerogwa. Kwa hivyo twendeni na mafundisho yetu ya dini. Sisi kwenye kuwaheshimu walio juu yetu tuna faida hapa ulimwenguni na tuna faida akhira. Zikumbuke hizo neema za hapa ulimwenguni kwa wewe kumheshimu aliye mkubwa wako kwa rika, kwa cheo. Sisi tukiwa chini ya taa, kinachotufunga ni kamba za Qur'an na kamba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeruhusiwa kwenda, lakini kamba ya Qur'ani ikituvuta nyuma tunarudi nyuma. Kamba za ahadith sahihi za Mtume Muhammad zikituambia rudini nyuma, mnarudi nyuma. Nyinyi nendeni, lakini mpaka wenu ni hapa. Tusipoteze maana ya dini yetu. Ma akrama shabun shaykhan lisinni illa qayyadha Allahu man yukrimuhu inda sinni. Raisi ni mkubwa wako, waziri mkuu ni mkubwa wako, makamu wa raisi ni mkubwa wako, mkuu wa mkoa ni mkubwa wako, Shekhe ametoa maelekezo kwamba kama hapana budi unataka utoe maelekezo, fuata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote mwenye makosa ukimkosoa mbele ya watu umemharibu, wala hata kusikiliza. Kwa hiyo amani, na shekhe ameitilia mkazo kwa namna ya aina yake. Assalamu ismu min asma'illahi wada'ahu fil ard faafshuhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema amani ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameliweka jina hilo katika ardhi. Nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faafshuhu, litangazeni. Tusihadaliwe tukaahidiwa vitu tukaacha maana ya dini. Maana ya dini ndiyo hii kwa urefu imeelezwa ni shekhe hapa. Fa'tabiru ya ulil absar. Mimi naona niishilie hapa na azid. Asante. Shekhe anasema azid. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu, na tujitokeze kwa wale ambao wamebahatika kujiandikisha. Mimi huwa mambo ya siasa mara nyingine hata siyajui, lakini kulitajwa kwamba kuna muda wa kuhui daftari, ule bado upo au umekwisha? Wenzangu wana siasa, kama umekwisha basi ni bahati yako ni mbaya, na kama bado upo nenda kajiandikishe. Alafu je, utakwenda mchagua nani? Ni wewe na siku hiyo ya kura. Ndugu zangu Waislamu, mimi hapa ninazo pesa kiasi kama shilingi 100,000 hivi. Mahala pake pa kuzificha, kuzihifadhi ni humu ndani ya kibindo changu, mkwiji. Nguo zetu, magari yetu yote yana maeneo ya kuweza kuyahifadhi na kuyalinda. Mahala pa kumlinda mwanadamu na kumhifadhi ni ndani ya amani, wala si nyumba. Kwamba amejenga nyumba madhubuti. Wizara za ulinzi kule Israeli zimevunjwa baada ya kukoseka amani, na wale waliopo sasa hawana raha. Amani ya mwanadamu ndiyo muhimu, ndiyo ngao, ndiyo kinga, ndiyo hifadha. Anaweza kutembea usiku, anaweza kulala nje ya nyumba, madhali kuna amani, hana neno. Ikivunjika amani, kuna mengi sana mwenye shekhe ameyasema. Biashara kwa kiwango hiki ambacho tumekifikia Watanzania kitarudi chini. Ikivunjika amani, patakuwa na uhalali wa waizi kuchukua mali za watu wengine. Ikivunjika amani, kiwango tulichokifikia Tanzania katika upande wa ilmu hii ya kisekula itavurugika. Mengi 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 yatalindwa ni amani. Fa'tabiru ya ulil absar. Ikivunjika amani, mtu kumuua mwingine ni kitu cha kawaida, kwa sababu Hapo polisi penyewe hapapelekeki maneno, mahakamani hapapelekeki maneno. Kwa hiyo nyinyi na kila mmoja na nguvu zake, damu itamwagika pasi na sababu, itamwagika damu mpaka aliyeua hajui nimeua kwa sababu gani. Aliyeuliwa naye pia anasema mimi nimeuliwa kwa lipi? Al-adamiyu bina'ullah mal'unun man hadama, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu katika ardhi, alaaniwe, amekwisha laaniwa mwenye kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu. Huu msikiti unaweza ukavunjwa, mzuri namna hii unaweza ukavunjwa, ni maadui, lakini ukishavunjwa tunakaa tena. Kwa sasa hivi tutapata ramani iliyo nzuri zaidi kuliko hii. Lakini haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kumuua mtu alafu ukamrudisha yule yule. Labda wende ukaoe upate mtoto mwingine, lakini si yule. Shekhe, niache nikae kwa sababu maneno yako yamekuwa magumu alafu yameeleweka nadhani. Ya, inshallah Mwenyezi Mungu atupe mwanga wa kuyaona yenye manufaa na nchi yetu. Mwenyezi Mungu amuonyeshe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amfunulie, amuonyeshe yaliyo na maslahi na nchi yetu. Mwenyezi Mungu amuonyeshe, amfunulie makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote na wakuu wetu wa mikoa. Mimi ninayemfahamu hasa hasa kwa sasa hivi ni Paul Makonda. Ampe nguvu, amuonyeshe, amfanye kuwa muadilifu. Ukimwapiza ndiyo unamharibu zaidi, hivyo alivyo atakuwa zaidi. Mwenyezi Mungu itulize nchi yetu. Mwenyezi Mungu wape nguvu mashehe zetu. Mwenyezi Mungu wape burhani waweze kusimamia kama haya. Ni leo tu au ni kila anapozungumza inashuka ruhania kama hii leo? Naona watu wametulia sana. Mnatisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.